Naam, viongozi wa upinzani wanazitaka asasi za usalama kuharakisha uchunguzi kuhusu kifo cha aliyekuwa mbunge wa Lugari Cyrus Jirongo aliyeaga dunia kwa kile kilichotajwa kuwa ajali katika barabara kuu ya Nairobi kuelekea Nakuru. Wakizungumza walipoitembelea familia ya Jirongo jijini Nairobi, viongozi hao wamemtaja Jirongo kama kiongozi aliyekuwa mjasiri na shupavu aliyepigania maslahi ya Wakenya.
And we want to thank the committee for the leadership they have provided in this matter, even as we demand investigations thorough to be done and Kenyans to be told exactly what happened that morning, how Cyrus was in Karen at about 11, close to midnight, and he was found in Naivasha, in a different county, the same night. And that morning he made his tragic death.
Na mpaka sasa hivi hatujaambiwa ni akina nani wale walikuwa katika ile basi ya Climax. Hatuwezi kuwa na Waluhya 65 wanasafiri wakienda nyumbani wapate accident ambayo ndugu yao amekufa, alafu hakuna jina hata moja. Tumeambiwa masaa 72 baada ya kifo ya Jirongo hakuna jina hata moja kutoka kwa Climax bus.
We owe it to our brother Cyrus Jirongo kufuatilia kwa umakini sana swala hili na sio tu accept and move on. I don't think this is a case for accepting and moving on, because here is a true Kenyan, a leader who was fearless.
So Kenyans are asking, who are the last people to be seen with Cyrus Jirongo? Why are they quiet? Mostly they were his kinsmen, people he trusted, people he knew. Why are they quiet? We haven't heard them give a good account. Speaker Wetangula, he should have given a very good account. What was his plans? Where was he going? What was happening? And other people who are with him should come out and give clarity so that the family can be settled and Kenyans can be settled.